Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika. Haleluya. Na leo siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2018 tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema maombi yanayotenda kazi au maombi yenye ufanisi. Haleluya. Na andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 ambayo inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Haleluya, haleluya. Naona kama naongea na mtu fulani au watu fulani pale. Haleluya. Kila anaanza kusema, wakati mwingine unakutana na Wakristo ambao wanasema ninahitaji maombi ya nguvu, hivyo tafadhali niombee maombi ya nguvu. Haleluya. Unakutana na watu namna hiyo, wanasema naomba maombi ya nguvu, nataka maombi ya nguvu. Yeye anasema, lakini je, maombi ya nguvu ni maombi ya namna gani? Na ni nini kinafanya maombi kuwa ni maombi ya nguvu? Yeye anasema, je, ni nini? Je, ni kuomba kwa sauti kubwa sana ndio inafanya maombi yawe ya nguvu kwa yule anayeomba? Au ni kwa sababu wanazungumza maneno ya kidini? Nini kinafanya maombi yawe ya nguvu? Kwa sababu unapaza sauti sana au kwa sababu una maneno mazuri ya kidini katika yale maombi yako? Yeye anasema ukweli ni huu, kile unachokihitaji sio maombi ya nguvu, bali unahitaji maombi marahisi kwa Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Kwa unahitaji maombi marahisi kwa Mungu mwenye nguvu. Unahitaji maombi ya nguvu. Haleluya. Pia anasema Bwana Yesu katika mstari wetu wa ufunguzi alisema, pindi usalipo usiwe kama mataifa ambao hurudia rudia maneno wakifikiri kwamba watasikiwa kutokana na wingi wa maneno yao. Yesu alisema hupaswi kuomba namna hiyo. Soma maneno yake katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 8, anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu ayajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Kwa kabla hujamuomba Mungu, anajua haja ya moyo wako. Kwa hiyo unahitaji kupayuka, kwa sababu kiuhalisi Mungu yuko ndani ya moyo wako, sio kule juu. Hebu fikiria ukipaza sauti sana, inaweza kufika kilomita 1 kwenda huko juu. Sio hivyo, kwa sababu ulimwengu wa roho sio kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaendelea kusema, jifunze kuomba kama Yesu. Aliomba na kutenda kiurahisi. Hebu fikiri namna ambavyo aliomba kwa urahisi katika kaburi la Lazaro. Biblia inasema katika soma hiyo habari katika Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 43. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia sala ya Yesu ilivyokuwa. Ilikuwa fupi, iliyosheheni imani na uelewa na ufahamu, na akaamuru jambo likatokea kwa wakati huo. Tunaendelea kusema kile kinachofanya maombi kutenda kazi, yaani kuwa na ufanisi, ni imani na wala sio wingi wa maneno. Kwa hiyo imani ndio kiungo hapo, ndio cha msingi, sio wingi wa maneno. Hapo Yesu aliliweka hili wazi kabisa katika Marko sura 11 mstari wa 23. Soma hiyo Injili ya Marko. Alisema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Sasa tena mstari, tafakari hata mara tatu. Angalia kanuni iliyoko hapo ndani. Anasema kwa hiyo fanya maombi yako kuwa marahisi, omba kwa imani na epuka kurudia rudia maneno bure bila imani. Usirudie rudie maneno bure bila imani kufikiri Mungu atakusikia. Hapana. Omba kwa kifupi, lakini tumia imani. Pindi unapoomba kwa kunena kwa lugha, roho yako kwa njia ya Roho Mtakatifu inakuwa inaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hii ndiyo njia ya msingi inayopaswa kuomba kama Mkristo. Omba kwa Roho kwanza, ambapo ni kuomba kwa kunena kwa lugha.
Kabla ya kuomba kupitia ufahamu wako, yaani katika lugha yako ya asili ya kidunia, kama ni Kiswahili, Kiingereza, lugha yako labda Kihaya, Kisukuma, Kichaga, Kipare, lugha yote ambayo unajua, lakini anza kuomba kwa roho kwanza. Soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba unapoomba kwa roho ni jambo zuri na la pekee na bora na lenye kubadilisha mazingira yako. Na pia maneno utapata baada ya kunena kwa lugha, kuna maneno ambayo yatashuka ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, ambayo yatakuwa ni maneno sahihi kwa ajili ya ile hali. Kwa tunaweza kufanya sana hii pamoja nanyi wakati huu. Sema, ninatamka ya kwamba imani yangu ni fanisi. Kwa hiyo inafanya mabadiliko thabiti katika maisha yangu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Angalia sala ukiomba kama hivi kila siku kwa unatamka. Kuzungumza sala fupi lakini iliyojaa imani, iliyosheheni ufahamu wako wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Na kuhakikisha kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako kila siku. Na utafurahia maombi, utakuwa na hamasa ya kuomba. Kwa hiyo jifunza zaidi kutoka katika waraka wa Filipi sura ya 4 mstari wa 6, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari somo la leo ambalo linasema maombi yanayotenda kazi au maombi yenye ufanisi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.